Tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 1:26 tumepokea wito wa tukio la moto maeneo haya madukani hii barabara ya 8 kwamba kuna moto moja ya frame. Moja kwa moja tuliweza kuondoka na tulifika hapa saa 1:30. Mara baada ya kufika tulikuta hatua ya moto ipo katika hatua ya tatu kati ya hatua 4, na moja kwa moja wapiganaji walianza kuuzima ule moto. Na eneo, tukisema eneo lililo duka lililoanza hatuwezi kubaini kwa sababu ni moja kwa moja tulikuta huo moto umeshaenea nyumba nzima. Kwa wapambanaji waliendelea kuzima moto na waligawanya katika njia mbalimbali. Lakini pamoja na hapo tuliendelea kupata magari mengine, mitambo mingine ambayo ilikuwa imeweka bezi kwenye mitaa mingine, kwenye vituo vingine vya hapa, nao pia walifika, ikiwemo mtambo huu wa airport, nimeona una lita 10,000, walifika na tukaendelea kuzima moto na tuliudhibiti. Lakini mnaweza mkaona kwamba madhara yamechukua sehemu ya fremu 14. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mle ndani kwanza, hili jengo ni majengo ambayo yalijengwa kabla ya uhuru. Lakini pia mle ndani tumeona hapa pembeni mkiona kuna maboksi, kuna perfumes, kuna vifaa vya umeme, kuna pikipiki. Vyote hivyo tuliweza kuokoa. Lakini hivi vyote maboksi mle ndani kulikuwa pia na matairi ambayo yalipelekea moto kusambaa kwa haraka. Kwa hiyo moto unapotokea inapelekea ukisambaa kwa haraka unasababishwa na chakula cha moto kilichopo pale. Mzigo ulikuwepo humo ndani ni mzigo mkubwa na ni chakula ambacho kinashika moto. 95% ya vyote vilivyohifadhiwa pamoja na uchakavu wa jengo ulipelekea moto huu kushika na kuweza kusambaa kwa haraka. Lakini tulitumia mbinu za kitaalamu kabisa na kuzima ule moto kwa kutumia mbinu mbalimbali na mitambo ya kuzima moto kama ambavyo mmeona. Kuna mtambo ambao una lita 5,000, kuna mtambo ambao una lita 10,000. Kwa mpaka kufikia hapa tumekuja kutumia karibia lita 50,000. Kwa ndugu waandishi wa habari, tukio limetokea na limeleta athari kwa baadhi ya hizo frames na tumeweza kupambana na kuweza kuzima kwa mafanikio ya 90%. Na lengo letu kubwa, huu mtaa kama mnavyoona ni mtaa ambao nyumba zimeshikana. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuhakikisha moto usiende kuleta madhara katika nyumba zingine au mtaa ama frame zingine. Na hilo kama mnavyoshuhudia, kazi imefanyika kwa weledi na ile nyumba ya upande wa pili karibu tumeweza kuiokoa kwa 100%. Baada ya tena kurudia, sasa hali hii inaweza ikapelekea hitilafu kwa haraka. Dodoma kuendelea kuchukua tahadhari, lakini kufanya wiring, maana baada ya kufanya hizi wiring kwa wakati wa muda mrefu, tuna kawaida ya kutokukumbuka, tuna kawaida ya kutokufanya tena kurudia. Sasa hali hii inaweza ikapelekea hitilafu kwa haraka. Lakini wakati moto ulianza, kwa shuhuda wa kwanza Bwana Shukuru ametamka kwamba walisikia mshtuko wakati wanapata hapa kahawa. Na zaidi chanzo kwa kina tutawaita tena ili kuwaelezea kwamba chanzo ni nini, lakini jitihada zimefanyika na huo moto tayari umezimika kama mnavyoona, na mara baada tu ya hali kuwa shwari kabisa tutaendelea kufanya uchunguzi kwa kina na kitaalamu, na baada hapo tutawajulisha. Lakini pia tutaendelea kufanya operation ya ukaguzi katika huu mtaa, kwa sababu ndani mtu amehifadhi mzigo kana kwamba hata ile hewa, na viko vyanzo ambavyo wakati mwingine vinasababishwa tu na ule mfukuto vinaanza vyenyewe. Kwa baada ya kusema haya, ninawashukuru sana waandishi wa habari, na zaidi tuendelee kutoa taarifa na elimu kupitia vyombo vyetu hivi vya habari, wananchi waweze kuchukua kinga na tahadhari ya moto. Lakini jiji la Dodoma liko salama na miundombinu yake inaendelea kujengwa kwa uhakika. Asante. Hatua ya moto tulikuta katika hatua ya tatu kati ya 4. Lakini katika hizo hatua pia nyumba ni ya muda mrefu na imebeba chakula cha moto, tunaita vitu vinavyoungua kwa haraka. Kuna mapazia, makapeti.
Kwa unapopokea taarifa utakuja na mtambo, utazima moto. Lakini tunayo maeneo mengi ya kimkakati ambayo bado tumeendelea pia kuweka vituo kule, ikiwemo uwanja wetu wa airport. Tunatoa pale huduma masaa 24. Kwa hiyo na tunapofahamu waandishi wa habari, kwa kumalizia, nipende kuwajulisha pia wananchi kwamba hakuna madhara kwa binadamu, lakini sambamba na hilo, aliyepata mshtuko tu ni mmiliki wa frame moja anaitwa Bwana Kimaro, alipata mshtuko na amekimbizwa katika hospitali ya rufaa, lakini hakuna madhara kwa upande wa binadamu na mali zinaokolewa kwa wingi kama ambavyo mmeona. Na mwisho niwaombe wananchi tutoe taarifa kwa wakati. Hapa katika kituo chetu sio mbali sana. Tutoe taarifa kwa wakati kupitia namba yetu ya dharura 114 ambayo inapatikana kwa mitandao yote na ni masaa 24. Asanteni sana.